Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo kwangu mimi vimeiangusha Young Africans jana na kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, kuna namna ambavyo anawadanganya watu.
Ndio. Kivipi?
Kitu cha kwanza ni hali ya uwanja ambayo ilikuwepo jana.
Mvua.
Kuna namna ambavyo ili affect performance ya timu zote mbili.
Ndio.
Yanapojitokeza mazingira kama hayo ya uwanja, unatarajia kumuona mwenyeji akiwa na mbinu mbadala zaidi kuliko mgeni ambaye anakuja. Ukitazama mechi ya jana, nilikuwa namsikiliza Anwar Binde wakati anatoa hizo takwimu. Yanga wanaonekana walikuwa na pasi zaidi ya 400 kwenye uwanja ambao mpira hautembei kwa 100% vile ambavyo unapaswa kutembea. Sidhani kama ilikuwa ni mbinu sahihi. Ndio maana unaweza ukawaona USM Alger walikuwa na pasi chache ambazo ziliweza kufika, plus uwezo wao mkubwa wa kufanya maamuzi kuliko Young Africans ukaweza kuwa affect. So to me, kwa sababu mpira ulikuwa hautembei kwa 100% vile unavyouelekeza, Yanga ndio wenyeji wa ule uwanja. The style of play ya kuendelea kukeep possession, pasi fupi fupi, sidhani kama zilikuwa zinaleta tija kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo ule. Hicho kitu cha kwanza.
Ndio.
Kitu cha pili, Nabi bado anaendelea kuwadanganya watu kwamba Tuisila Kisinda ni winga bora na mshambuliaji wa pembeni ambaye anaweza akaivusha timu. Mimi namheshimu sana Tuisila Kisinda. Kuna namna amekuwa na mchango. Lakini pale Yanga ukijaribu kutazama wachezaji wake wote ambao wana uwezo wa kushambulia kwa kutokea pembeni, ukiniuliza mimi nitasema Tuisila Kisinda inapaswa kuwa chaguo la mwisho. Unapokuwa na Bernard Morrison kwenye kikosi, una Faridi Musa, tena huyu nina conflict of interest kwa sababu mimi ni manager wake. Sawa, lakini unapomhitaji mchezaji anayeshambulia pembeni wakati timu inamiliki mpira na ambaye ana uwezo wa kutrack back wakati timu imepoteza mpira, kwa aina ya wachezaji alionao pembeni, nidhani Faridi alipaswa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao angeweza kuwa consider. Tumeona mara kadhaa pia amewahi kutumika kama mlinzi wa pembeni kushoto na amekuwa akifanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama kwa Tuisila mwalimu ameendelea kuwa sahihi, nimemwona ameendelea kuwa regular, lakini pia Stephane Aziz Ki sidhani kama alipaswa hata kumaliza dakika 45 za kwanza. Ni mchezaji mkubwa, amesajiliwa kwa pesa nyingi na watu wanaamini hii ndio ingekuwa time yake ya kuweza kudeliver na kuwalipa Yanga kile ambacho mashabiki walikuwa na expect. Labda ni season ya kwanza anaweza kuwa na excuse, lakini kwa mwalimu nimeona amepewa muda mwingi sana, alipaswa kutoka mapema zaidi.
Na hili utatuambia, wewe ni mwalimu wa Ambangile. Nabi amekuwa akichelewa sana kufanya sabu. Ukiangalia ile sabu aliyoifanya jana ndio imeleta ekaeka. Unajua almanusura Morrison afunge goli dakika zile mwisho kabisa ile za nyongeza.
Za mwisho.
Nafikiri Maulidi, pengine labda Nabi alihitaji interview kubwa, labda awaeleweshe wanayanga kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu hata nimepita mitandaoni huko naona kuna wengine wanaoji mchezaji fulani hatakiwi kuwa bench katika mechi kama hii. Nafikiri makocha wanakuwa na majibu halisi. Kocha achagui kikosi, anajua kabisa hiki sio kikosi cha kunipa matokeo mazuri. Kwa hiyo anachagua best 11 ambayo anaamini itaenda kumfanyia kazi. Kwa hiyo binafsi kama mimi nikifanya mahojiano na Nabi ni kwamba nini anachokiona uwanja wa mazoezi, kwa sababu kuna wachezaji sisi katika macho yetu tunaona wana vipaji vya hali ya juu, application yao uwanja wa mazoezi iko vipi? Je, kile ambacho Nabi anakiona machoni na sisi picha zetu zilivyo kwa vipaji vyao ni ndo kile kile kinachotokea. Inawezekana kuna mashabiki wa Yanga huwa wanahudhuria mazoezini ambao kidogo ule uelewa wa mpira wanao. Inawezekana kuna vitu wanaviona mazoezini afu wakatupa majibu. Bwana, nyinyi mnajua kwa nini Morrison huwa aanze? Ni kwa sababu hata mazoezini kwenye jinsi alivyo unaweza ukamkataa kabisa ukasema huyu mchezaji mpira. Kwa inawezekana katika uwanja wa mazoezi kuna shida inaanzia hapo.
Kuna shida.
Lakini upande mwingine ndio maana nasema inawezekana labda a big interview ambayo inahitajika. Ila Maulidi, Mara nyingi tunapokuwa tuna analyze mchezo, kuna muda watu walikuwa wanasema timu fulani bwana imekutana na Yanga ni dhaifu dhaifu dhaifu, pengine Yanga wamewafanya waonekane hivyo.
Ndio.
Kwa muda kama huu labda kuna muda ambao tunasema hivi pale Yanga hawajacheza vizuri, hawajacheza vizuri. My friend, kila siku mpira watu wanafanya homework. Kwa hiyo hata kocha USM Alger, kwa nini Yanga wanatiki? Kwa nini Yanga wanacheza vizuri? Kwa nini Yanga wako hatari sehemu gani? Nini ambacho tunatakiwa kufanya? Anwar kwenye takwimu zake hapa, big chance ambayo alisema Mayele ni ile ambaye amefunga. Mimi nikianza kufikiria hapa jana nafasi ngapi ambazo Mayele alipata, afu tunasema da pale mwamba pale amezingua. Yaani utatikisa kichwa usema hakuna hiyo chance. Si ajabu yeye tu alitengeza chance ambayo alikimbia na mpira pembeni akausquare ndani, hakuna mtu alikuwa anaenda kumalizia, yeye ndo akawa mpishi. Mayele mara nyingi katika kikosi cha Yanga ukiangalia magoli yanayofungwa, kama yeye hajafunga basi kahusika asilimia 90 lile goli kutengenezwa, na huyo ni center forward. Kwa hali ya kawaida kama kocha wa USM Alger, nini anachotakiwa kufanya? Nafunga mirija ya huduma, asipate huduma yoyote, tunakuwa physically vizuri. Anwar takwimu zake amesema mipambano ambayo USM Alger wameshinda. Sahau kuhusu mbinu, win your duels, ile mipambano yako iwin. USM Alger kwa asilimia 90 wakikutana physically na Yanga wana win ule mpambano, wanaweka pembeni 50-50 mipira wanapora, na wala hawakutaka kuwa excited. Sisi tutakaa nyuma, mistari yetu miwili ya watu wanne wanne, wanne nyuma, wanne katikati, mmoja alafu mmoja, tunakuwa compact, afu tuwanyime Yanga space ya kucheza. Tukipata mpira technically wako vizuri, wanajua kuuficha mpira, eza wata draw foul ama watadribble, atamtandika mtu chenga. Dickson katandikwa sana chenga, Kibwana katandikwa sana chenga, yule naniliu Baka ambaye nasema katandikwa sana chenga, naniliu nani Mwamnyeto kipindi cha kwanza ule Mahusi ulipigwa mpira mmoja, yani kafanya ile Cruyff turn, kaugonga tu hivi katokea kapiga mpira off target.
Bakari.
Yani mpira tu ukiwa mguuni kwao hawana shida, ata dance kama anaenda kushoto anapita kulia, atafanya. Kwa hiyo walifanya vitu vyote ambavyo bebezi kama alivyosema Oscar wenyewe uwanja anaonekana kama ndo waliumudu zaidi. Walijua muda gani wa kupiga pasi fupi, muda gani wa kudribble kuondoka. Yule winga wao nafikiri sijui Mbotswana sijui South Africa yule Amedraw foul za kutosha sana, yani anajua sasa hapa na accelerate, no hapa natulia.
Orebonye.
Kwa kuna muda unaweza kusema Yanga walicheza vibaya, USM Alger waliwafanya Yanga wacheze vile. Ni kama vile Yanga pia walivyokuwa wanawafanya wapinzani wao, tunakuja zile hoja yule dhaifu dhaifu dhaifu. USM Alger amewafanya Yanga wacheze vile. Kwa ni wao sasa kurudi kwenye drawing board, wapi ambapo walifeli kiasi kwamba USM Alger walikuwa na beta. Ongeza dakika zingine pale zile 10 ambazo ziliongezeka, mtu anasema huu ndio muda wa Yanga kusawazisha. My friend, inawezekana hata Nabi akisema please maliza mpira, inawezekana tukapigwa sisi la tatu. So kiukweli ukiangalia, yes, Yanga walikuwa wanakaa mpira kipindi cha pili, wanaenda wanaenda. Je, golikipa wa USM Alger alikuwa anapata tabu kiasi gani? Na wakati USM Alger wakitoka nyuma, unaona huku stop ya mwisho itakuwa ni Diarra ndo kusave ama vipi, au wenyewe wakose. Kwa hata zile dakika 10 zilizoongezeka.